Niambie Paraga yuko wapi? Niambie Paraga yuko wapi? Paraga yuko wapi? Paraga yuko wapi? Oya nini Paraga yuko wapi? Oya, Paraga yuko wapi nakuuliza?
Niachie basi nikueleze basi.
Niachie nini?
Hey!
Muuza maiti, muuza maiti, oh Musa, muuza maiti, muuza maiti, oh Musa.
Nini kinachowafanya mshangae na kustuka? Mimi ndo naitwa Amrish Paul. Nyinyi wote wawili kila mmoja amekuja kwa sababu ya kulipiza kisasi kwangu, sio? Mmechina, mmechina baba kwangwang. Mmekataliwa Tanzania mpati tena. Niko hapa baba yake Amrish Paul. Sawa?
Sasa huyu ndo alochukua mwili wa mwanao uliosema, na huyo ndugu yako mwingine uliomtaja. Hata huyu pia ndo alomuua mke wangu. Mimi mwenyewe nimemfuata marehemu mke wangu huko.
Ni mimi huyo. Ehe. Haya, lipeni kisasi sasa.
Kwa hiyo wewe ndio mwenye himaya hii?
Ya. Ya. Na hata huyo Paraga mwenye mabango mwilini. Mke wako wewe.
Kumbe wewe mwanga mwenzangu eh? Sasa huyu atatuchanganya. Tudili naye tumuue.
Osama, huyo mpo wangu ananichanganya sana. Na ili kafara likamilike inatakiwa asitoke ndani. Na hilo linawezekana ili kuweza kutimiza ufalme wetu.
Ehe, umeshanikumbusha. Unajua mzee Msati amesharudi kwenye ulimwengu?
Amerudi?
Yupo kwenye ulimwengu. Na sisi ndo tunahusika kwenye kifo cha mkeo. Hivi itakuwaje?
Unajua ili kosa la Amrish Paul. Na tulimwambia ni makosa sana kumweka mwanamke ndani ya himaya yake. Angalia sasa, ameshatoroka mzee Msati na anaonekana. Huwezi kujua kama ni hatari sana kwetu, maana lazima agundue kama sisi ndio tulosababisha kifo cha mkewe. Unadhani wewe imekaaje?
Pachambe, nimechanganyikiwa sana. Ila kwa nguvu zetu tuliokuwa nazo, mzee Msati tunamsambaratisha.
Haya, sikiliza. Yote tulizungumza nadhani tumeelewana. Kuna umuhimu wa kuingia ofisini.
Mnajidanganya nyie mbuzi, wataka kuniua eh? Nyoko warembo mdogo mdogo, mmepotea wajinga nyinyi. Sasa hapa mmemchokoza Kima. Mimi ndo naitwa Kima mchafu. Kipara! Anyuka juu. Nataka nikupulize mambata kwenye kipara chako hiko.
Ah, baba, usinifanyie hivyo baba. Mimi nilikuja huku kwa ajili ya kuja kumuokoa mpo wangu Paraga, lakini kwa hali hii nimeona kuna usela mbele ya uchawi. Nimeshindwa.
Wewe Kipara, nimekusamehe, lakini nenda katoa taarifa kwa wenzio. Waambie himaya ya wafu haingii mpuuzi. Angalia kibweuzi kama kuku mdondo vile. Atoka hapa.
Poa baba.
Mimi nitakusaidia. Na kabla ya hapa nilishaanzaga kukusaidia kukutoa kwenye kifungo ambacho wewe ulipatiwa. Mimi ndiye niliyesababisha mpaka yule mwanamke wewe kukutorosha mpaka uwe mahali hapa leo. Na kitu ambacho ukijui, ule uganga wa marehemu mke wako aliutoa kwa marehemu baba yangu mimi.
Yaani wewe mtoto wa marehemu Mzee Mkumba?
Ndiyo. Ila baada ya kumaliza darasa la 7 nilienda zangu Dar es Salaam kutafuta maisha.
Lakini mkoba ulinihitaji zaidi ya taya ya maisha ndio kuyatafuta Dar es Salaam. Ndio maana nimerudi, nimefungua kilinge.
Alhamdulillah. Mimi naomba msaada kwako kwa sababu nimeshapambana sana, nimeshindwa. Kila hali nikifanya nimeshindwa, ndio maana yananikuta haya. Nashukuru ujaji wako kijana wangu na kulijua hili. Sasa naomba msaada kwako.
Hilo limeisha, nitakusaidia.
MC, muda wa kufa bado, ila muda wa mateso umeshafika.
Kiongozi, kuchelewa chelewa utakuta mwana si wako. Tuanze ile tukio ambalo nalisema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulm wa kabbirhu takbira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattah ya alim wa bika nasta'in. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'uzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab.
Kijana mbona mgumu?
Nahisi tumfuate wakati ujao. Kiongozi, huyu tumfuate wakati ujao. Hata mimi kuna vitu vinatokea sivielewi.
Achana naye.
She, kumbe ulikopo hapa hapa.
Binadamu oh, binadamu. Binadamu ndo muwa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah.
Ndiyo, naitwa Sheikh Chagama Makonde wa Kigoma, ila mtaani wengi wanaita kisa kidogo. Ukweli usiojificha unaonekana haumkumbuki Mwenyezi Mungu. Ndio maana hawa mahabis mashaitani wanakusogelea na wanajaribu kukudhuru katika njia za kishirikina. Jitahidi sana kusoma mara kwa mara, na katika kila jambo lako mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoingia chuoni soma dua, unapotoka nyumbani kuja katika safari zako kama hizi soma dua. Lengo ni kujiweka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuepusha na hawa maibilisi.
Nimekuelewa sana shehe wangu, na pia hawa maibilisi ndio ambao wanasumbua hata familia yangu, wanamsumbua baba yangu, wanamsumbua mpaka mama yangu, na sijui nifanye nini, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba shehe upo hapa, hakuna kinachoharibika.
Usijali, ndio maana tukapewa nguvu ya kuijua Qur'ani.
Aha. Kumbe shekhe wewe ndo unamsaidia huyu. Sikiliza nikwambie shekhe, hivi vita havikuhusu. Tuachie sisi wenyewe. Huwezi kupambana na sisi vichwa hivi viwili.
Vichwa viwili? Mimi nina kichwa kimoja.
Hiki ni Qur'ani.
Wewe ni mtoto mdogo sana, hata ubwabwa wa shingo huja kutoka, alafu unazuia tusifanye jambo letu kwa huyu. Sasa sisi tutakuja kwa wakati mwingine, wakati huo wewe utakuwa haupo. Kitachomkuta huyu utakuja kujuta kwa nini unaonesha msaada kwa watu.
Kama nilivyokuambia, hautakiwi kutishika, ila muhimu ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Nguvu zao si chochote si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firauni alikuwa na majeshi yake, alikuwa na wachawi wake, lakini bado alishindwa kwa nguvu ya Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi nikusisitize tu, unapaswa kuwa mwenye imani, unapaswa kuwa mwenye kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu, hususan dua za mara kwa mara, ili Mwenyezi Mungu aweze kukukinga. Unaweza ukaenda nyumbani.
Hapana shehe wangu, bado nahitaji msaada wako. Nimeaminisha kijiji chote hichi kwamba huruma sio malezi, lakini leo nakiri huruma ni malezi. Nahitaji msaada kutoka kwako shehe wangu, tafadhali naomba nisaidie kunifikisha tu nyumbani tu.
La mudhillu swihatu dalili swihatun istidlali. Haiwezekani eti kwa sababu ya kuswihi kwa ushahidi iwe sahihi na pahala unapokwenda kuweka. Inna atainaka ni sahihi, ni aya, lakini tukisema inna atainaka ni ushahidi wa kufuga ndevu ni sahihi. Ushahidi ni sahihi, ila mahala ulipokwenda kuwekwa sipo. Twende nikupeleke.
Sawa.
Dunia oh dunia oh, dunia tambara bovu. Dunia oh dunia imejawa uovu. Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu wao binadamu, binadamu ndo muwa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah, kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Ah, kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako tapata nini? Mwamini Mungu wewe, mwamini Mungu wewe. Mungu ndio kila kitu anaweza. Mwamini wewe, mwamini, mwamini wewe. Musa maiti, Musa maiti, oh Musa, maiti, Musa maiti, oh Musa, maiti, Musa maiti, no Musa, maiti, Musa maiti, aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini kutendeana vioja? Wabaya waone wabaya, wana roho za chatu wabaya, wabaya wabaya, wanaosamiria watu wabaya,